Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Karibu sana, tutazame uchambuzi wa George Ambangile kwenye mchezo ambao umeweza kumalizika Azam dhidi ya Yanga, mechi ambayo imeweza kumalizika kwa Azam kufungwa na Yanga mabao 3-2. Ambangile anasema mechi inayohusisha timu kubwa kutoa jumla ya magoli 5 katika dakika 90, bila shaka unakuwa umeburudika. Kilichonifanya nishangae ni jinsi gani timu zote mbili ziliamua kupeana nafasi na muda kwenye mpira kila kiasi kile, na kama hiyo haitoshi, hata wachezaji ambao kwa nyakati hawana mpira walikuwa na space ya kutosha sana ya kuomba huduma sehemu walipo. Ni maelezo ya makocha wote wawili, Nabi na Kali, au wachezaji ndio waliamua. Wote walifanana kwenye mifumo 4231, Akaminko na Aziz Ki kwenye namba 10 kwenye timu zao, na walipewa muda na nafasi ya kutosha kufanya wanachotaka kufanya. Njia pekee ya wawili hao kupoteza mpira ilikuwa wenyewe tu waamue kupoteza, lakini sio kwamba kuna pressure walikuwa wanawekewa. It's so easy. Wachezaji wa pembeni wote wanne, Kipre, Morrison, Sopu na Moloko, walikuwa na dhamana kubwa sana kwa timu zao kwa kufanya uwanja kuwa mpana iwezekanavyo na kuwarahisishia namba 10 wao options nyingi za kupiga pasi, iwe miguuni mwao au kwenye spaces zilizo wazi nyuma ya safu ya ulinzi ya timu zote mbili. Idadi ya mipira waliokuwa wanapata ni mingi sana ambayo inatosha kuleta madhara. Timu zote mbili bila mpira kwenye kuzuia wanakabia juu na wachezaji wawili wawili, Mayele na Aziz kwa Yanga, Dube na Akaminko kwa Azam. Cha kushangaza hao wawili wakianza juu, nyuma yao kuna space ya kutosha kwa Muguna na Sure Boy kupokea mipira tena, wanachukua mali na kupata muda wa kugeuka. Ndiyo maana nafasi nyingi zilitengenezwa kwenye hii mechi kwa sababu timu zote zina wachezaji wazuri sana na ukiwapa muda na nafasi kwenye mpira wataenjoy tu uwanjani na kukupa shida. Note, jambo la kwanza, Aucho anaweza kufanya vitu vingi lakini sio kwenye kunusa hatari, sio kiungo halisi wa ulinzi. Jambo la pili, Kipre Junior kasi na dribbling yake inaogopesha. Jambo la tatu, Akaminko utasema anacheza kwenye slow motion. Jambo la nne, Aziz Ki akiwa na runners mbele yake anakufungua kirahisi sana through balls zake. Jambo la tano, movement za Sopu hufundishwi na kocha zile. Jambo la sita, ila Ahmada. Jambo la saba, Mayele anatakiwa kuwa fiti tu. Jambo la nane, nimevutiwa na mwamuzi, hatumii nguvu, anajua yeye ni bosi. Full time Azam 2 Yanga 3. Tumalizie pilau. Na unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, wewe unadhani ulikuwa mchezo wa aina gani na nani kwako wewe alikuwa man of the match. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.